Video ya wimbo wa Attitude wa kwake Harmonize imefanikiwa kufikisha views milioni 3.2 ndani ya siku moja. Hii imekuwa kama surprise ukielewa kile ambacho kilitokea jana baada ya views zake kupungua kutoka 900,000 zikashuka mpaka 700,000 wakati ambapo walikuwa wanakaribia kufika milioni 1, na ilikuwa ni kwenye masaa 21 hivi, au sio? Lakini baada ya hapo tukaona zimerudi kama kawaida, na yeye mwenyewe of course unakumbuka alichokiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba watu waendelee kuenjoy ama waendelee kutazama wimbo huu wa Attitude. Na tukakuwekea uchambuzi hapa, Sky ulimsikiliza vizuri sana kile ambacho alikisema, lakini akaweka pia kipande cha interview ambacho alishawahi kufanya muda mrefu kidogo na MX Carter. Huyu ni jamaa ambaye anahusika sana na masuala ya YouTube, digital platforms in general. Amekuwa na deal nazo na anafanya kazi na wasanii wengi sana. Sasa kwenye moja ya maelezo yake, kama ulimsikiliza vizuri, MX Carter alisema kwamba kuna muda YouTube kama wakiona views zinakuwa nyingi sana lazima wajiridhishe kama views hizi ni halali. So kinachotokea, unaweza kushangaa views zimeganda kwa muda, wakati ambapo lile robot la YouTube linafanya hiyo kuangalia kama views ni halali ama sio halali. Baada ya hapo wanaruhusu views zote na hakuna view yoyote inaweza ikapotea. Yaani hata kama walizuia pengine kuna views 200,000, 300,000, 400,000 zilikuwa zimetazamwa tayari, zote hizo baada ya kujiridhisha zitaruhusiwa na kusoma kama kawaida. So pengine ndio kitu ambacho kimetokea kwenye video hii ya Harmonize, ambapo ilikuwa slow sana na wengi kama walikuwa wanafuatilia, baada ya views kupungua ikawa inapanda taratibu taratibu. Kuna muda ikafika kama milioni moja point na zaidi hivi, lakini ghafla ikaja kupanda kwenda kwenye milioni 2 na baada ya hapo 3.2. Kwa hiyo mpaka sasa ukienda kwenye YouTube channel ya Harmonize utakuta kwamba of course zitakuwa zinazidi kuongezeka, lakini mpaka sasa ninavyozungumza ina siku moja tayari ikiwa imeshapata views milioni 3.2. Haya ni mafanikio makubwa sana kwake Harmonize, ukielewa kwamba huu ndio wimbo wake mkubwa katika career yake ambao pengine umeweza kupata namba hii kubwa ndani ya muda mfupi sana. Unanipata vizuri. Lakini pia ngoma hii ina trend kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano hapa Tanzania iko nambari 1 kwa maana ya YouTube, na zimekaa zote kwa maana ya audio yake ikiwa namba 2 alafu video nambari 1. Kuna nchi kama Kenya iko namba 3. I think itakuwa inazidi kupanda taratibu taratibu kwa sababu Kenya mara nyingi msanii anaweza ka trend namba 1 kote kote, kwa maana ya Kenya na Tanzania pia, au sio? Hapa Tanzania iko namba 1 kama hivyo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kiukweli ambayo tayari Harmonize nadhani atakuwa anajivunia baada ya ngoma hii kuweza kupata namba hii kubwa kabisa ya views. Bana, jana pressure ilikuwa kubwa sana mtandaoni. Kama unavyoelewa watu wanadhani pengine kuna mtu anaweza akashusha views za mtu kwenye channel yoyote ile. Unaona kitu ambacho sio cha kweli. Kama mfuatilie vizuri maelezo, hakuna mtu ambaye anaweza akachezea channel ya mtu. Haipo na haiwezekani eti mtu akashusha views na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiona imetokea hivyo, basi ni wao wenyewe YouTube wakati ambapo wanafanya kujiridhisha, ama kuna shida ya mmiliki mwenyewe mwenye channel, labda kuna kitu ambacho alikifanya sio sawa, kimepelekea YouTube kupata mashaka na kuamua kuziondoa views ama views kuganda kwa muda. Kwa hiyo mara nyingi hii inakuwa ni issue ya mmiliki wa channel na YouTube wenyewe, sio mtu mwingine baki ambaye pengine hana access ya kuingia kwenye channel yako. Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea kwa Harmonize, ndio maana hata yeye mwenyewe kwa sababu anaelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea ama nini ambacho kilitokea, aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama kilikupita, nikukumbushe kile ambacho alikiweka Harmonize wakati masuala ya YouTube namba imepungua, imeshuka. Aliandika tu kwamba hello Konde Gang FC and everybody who support my music. Puuza kila mnachokiona YouTube, don't blame anyone, enjoy the music, period. Attitude is a blessed sound. Oya, link pa bio. Kwa hiyo aliweka hii mwenyewe kwa sababu alikuwa anajua hakuna mtu ambaye anaweza akasema anachezea channel ya mtu, au sio? Na baada ya hapo uliona namna ya watu ambao wamereact kwenye sehemu ya comments. Hii ni post ambayo mpaka sasa ina comments 3,000 na zaidi. Kwa hiyo Harmonize kwa sababu anajua na haijawahi tokea of course kwenye channel yake kwa kesi kama hii ya kupungua ama kushuka views. Zaidi tu ilitokea kwenye wimbo wa Uno ambao uliondolewa na Magix Enga yule jamaa wa nchini Kenya, au sio? Lakini kutokana na kwamba yeye mwenyewe ana experience, labda anafahamu pia haya masuala kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kusema anashusha views za mtu, ndio maana aliweza kuandika kitu kama hiki. Na ukitembelea sasa hivi kwenye Instagram yake amekuwa anajaribu kuendelea kupromote. Hajaandika bado kwa kuweza kufikisha views hizi milioni 3, lakini so far sasa hivi ukipita kwenye Instagram yake ni promotion tu ya wimbo huu. Kuna post moja ameweka, ameandika nasikia kila kona, kila chochoro unayokatiza hili goma linaunguruma.
Mjini ni wa moto. Wanasemaga kimeumana. Okay, let's go, run it, run it up. Unaona anaendelea kupromote ngoma yake, na kuna moja hii aliyoweka akaandika game over number 1 and number 2, thank you for the love, 1 million one day, au sio? Kwa hiyo ngoma hii kama ninavyokuambia, kama haitapunguza speed itaendelea hivi hivi, basi inaweza ikashangaza sana kwa kupata views nyingi ndani ya muda mfupi, pengine tofauti na watu ambavyo walitegemea. Unajua wengi walianza kupata matumaini mengi ama walidhani itafanya vizuri wakati ambapo imeanza kwenda sawa, lakini baada ya views kupungua tayari ukichanganya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakadhani pengine ngoma hii haitaweza kupata namba hiyo kubwa sana ya views. Kwa hiyo kama views zipo za halali zote zitaonekana, hakuna shida. YouTube hawawezi kufanya udanganyifu ama kuleta uongo kwenye kitu ambacho kipo. Kwa hiyo kama kuna views ambazo tayari zipo, unajua YouTube ilivyo huku nje kwenye public unaweza ukashangaa views labda ziko milioni 3, lakini Harmonize yeye kwenye channel yake anaona zinakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu huwa hawaruhusu. Yani uweze kukuta eti views zimeingia labda milioni 10 wakaziachia zote muda huo. Hapana, wanakuwa wanaachia baada tu ya kuweza ku cross check kupitia kuhakikisha kwamba kila mtu aliyetazama ama kila view ambayo imeingia ni halali. Kwa hiyo kwenye dashboard ama Harmonize akiingia ndani kwenye channel yake, views ni zaidi ya hizi milioni 3 ambazo pengine wataendelea kuziachia taratibu taratibu YouTube wenyewe kutokana na namna ambavyo wanajiridhisha, au sio? So far kwa sasa ziko zinazoonekana ni milioni 3.2. Una mtazamo gani ama ulitegemea hiki ambacho kimetokea kutoka kwa Harmonize? Najua wengi maneno yalikuwa mengi sana, na pengine baada ya hii nilikuwa napitia hata kwenye comments za YouTube kwenye channel yake mwenye Harmonize baada ya kufikisha namba hii, wengi wamekuwa surprised, wengi wameshangazwa kuona kwamba ghafla tu views zimepanda mpaka kufikia namba hiyo kubwa kabisa. Anyway, acha tuone kama speed hii itaendelea, na kama itaendelea hivi basi wimbo huu utaweza kufanya mengi makubwa ama utaweka record nyingine kwenye career ya Harmonize, kwa sababu kama nilivyokueleza, hii ndo kwa mara ya kwanza tangu umemfahamu Harmonize anapata views nyingi hizi ndani ya muda mfupi. Iliwahi kutokea kwenye Kwangwaru ambao ulipiga views nyingi, lakini kwa speed hii ambayo imetokea ghafla kutoka kwenye Attitude ni kama imechange kabisa na kufanya huu ndio wimbo ambao kutoka kwa Harmonize pekee uliopata namba hii kubwa kwa muda mfupi. Anyway, una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.